Viongozi wangu wa ngazi za juu, kwanza nishukuru kwa ushirikiano ya mimi pamoja na Mito ya Baraka, hiyo naishukuru sana.
Amen, amen, amen.
Na tusipoteze muda kwa sababu mheshimiwa ana sehemu zingine anazokwenda. Nilikuwa naomba nimkaribishe bosi wangu mtendaji wa kata ili naye atoe mawili matatu, alafu tuende kwa protocol kinachoendelea. Mheshimiwa, karibu.
Karibu sana, asante sana. Karibu mtendaji, safi kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Ali Jonas Mtumbuka, ndiye afisa mtendaji wa kata ya Jangwani.
Hebu shangilia kwa makofi. Safi kabisa.
Kwa ufupi tu ni kwamba sisi tumekuja na mstahiki meya wa halmashauri ya manispaa ya Ilala, na yeye amepanga kuja kwenye kanisa hili baada ya kuona mchango wenu wa dhati kwenye kata ya Jangwani pamoja na halmashauri yetu kwa ujumla. Sasa kwa sababu tumekaa kwa muda mrefu tukimsubiri, na mimi naomba nisipoteze muda mrefu, nimkaribishe Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Jangwani ili na yeye amkaribishe mstahiki meya aweze kuzungumza na hadhara hii.
Asante sana mtendaji, ni heshima kubwa sana kupata viongozi wetu sisi kata ya Jangwani tunaopata safi kabisa na diwani wetu. Hebu shangilia kwa makofi. Diwani wetu akiwa ana chombo pia kwenye kata yake hii.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Abu Ali Faraji, kiongozi kwa kata ya Jangwani, nikiwa na cheo cha diwani wa kata ya Jangwani.
Hebu shangilia kwa makofi Mheshimiwa diwani wa kata hii.
Nimekuja kutoa shukrani, lakini sitaki nimsemee mstahiki meya. Mstahiki meya atakuja atazungumza mwenyewe, tuwe naye karibu, tuwe naye pamoja, ili atuwezeshe kusikiliza yale ambayo yeye atakayosema. Tumefurahi sisi sana kwa kuwa tuko naye pamoja. Kiongozi wa kanisa hili ametusaidia mambo mengi na tuko naye pamoja. Sasa kwa hiyo hatutaki tukae sana hapa, tunampeleka mstahiki meya kwenye masuala mengine, namkaribisha ili na yeye vile vile aseme ambayo alikuwa nayo yeye mwenyewe moyoni. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu mchungaji wa kanisa letu hili la Mito ya Baraka, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa diwani wa kata hii, afisa mtendaji wetu wa kata, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, waumini wenzangu ambao tuna matumaini ya kupata ufalme wa mbinguni, habari za mchana. Kama alivyozungumza baba mchungaji, kwa jina la Said Moto, ni mstahiki meya wa manispaa ya Ilala na ni diwani wa kata ya Vingunguti. Kwanza baba mchungaji, nichukue fursa hii ya kuomba msamaha, unisamehe sana. Ratiba ilionyesha saa 5 niingie kwenye ukumbi huu, Bahati mbaya sisi wadogo tunapopanga mambo yetu, wakubwa nao wanapanga mambo yao. Inabidi jambo lako wewe mdogo ulisitishe, ulifuatishe la mkubwa. Wakati tunapanga ratiba yetu, nilipokea simu ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kakaangu Paul Makonda, akasema anahitaji atembelee mradi wa kimkakati wa Mheshimiwa Rais wa Vingunguti, ambapo takriban milioni 12 na milioni 500 alitoa kwa ajili ya machinjio ya kisasa, lakini pesa hizo zilikuwa hazina. Ratiba ilionyesha atakuja saa 3, nikamsubiri hadi saa 3 hakutokea, saa 4 hakutokea, saa 5 ndo akaingia pale. Sasa huwezi kumwambia mkubwa umekosea, hapana. Alipoingia nikaambiwa na mkubwa umewahi tena kwa wakati mwafaka kabisa. Kwa hiyo alichokifanya akakagua ile machinjio. Bahati nzuri tuko kwenye hii floor ya kwanza. Hivi sasa wakandarasi wale wamemaliza, wanaweka vifusi kwa ajili ya kupiga zege kunyanyua nguzo. Lakini kipekee nimshukuru sana Rais wetu John Pombe Joseph Magufuli, na katika sala zetu tumuombeni sana. Ni mzee ambaye ana hofu na Mungu, ni mzee ambaye rafiki wa maskini, ni mzee ambaye ameamua anafanya sala na matendo yake yanaendana. Maana unaweza ukafanya sala nyingi kanisani, lakini matendo yako yakawa tofauti kabisa. Tulikwama ujenzi ule takriban mwezi mmoja na nusu, na pesa hazikuwa manispaa ya Ilala, pesa zile zilikuwa hazina. Kwa ucheleweshaji wa zile fedha, yeye alipokuja kwenye ziara ndo akaja kukwamua hadi hivi sasa ujenzi ule unakwenda. Baada ya hapo nikajua shughuli labda imekwisha saa 6, pale pale mkuu wa mkoa akaniambia kuna mradi wa pili nataka nikaukague wa soko la kisasa la Kisutu ambalo Mheshimiwa Rais amewekeza au ametoa bilioni 13.5. Kwa tukaenda hapo na baadaye hiyo ziara ndo nikaja hapa. Kwa hiyo baba mchungaji na waumini wenzangu, mnisamehe kwa kitendo cha kuchelewa, lakini kubwa nililojia, nilimwambia afisa wetu mazingira tutapeleka cheti pale labda na maji 20, kumbe lile kanisa lina watu 100. Kwa mchungaji, nilichokuja kwanza kushukuru, alafu nije tena sasa nipange na afisa wetu mazingira tulete cheti cha shukrani cha manispaa ya Ilala